Biblia walisema mwezi wa 10 mwishoni lazima afe, watakufa wao na watoto wao, sisi tutapita tukiwa salama. Walisema mwezi wa 10 lazima ukahudhurie mazishi, tutahudhuria kweli mazishi, ila sio upande wetu, ni upande wa kwao, tutawasaidia kuzika. Oh, kama ulisema amina, sema tena amina. Nasema utahudhuria mazishi yao, utahudhuria mazishi. Waliandika ile tarehe, ile ile tarehe hatutaibadilisha. Tarehe ile ile walioandika ni tarehe ile ile watakufa. Sema tena amina. Tunaichukua kalenda ya kuzimu kama inavyosema kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 12 mstari wa kwanza, panapo majira yale yale, ile tarehe ya kuzimu iliyoandika maafa tunaigeuza, tunaandika mema, tunaweka majina yetu, tunatoa sura yako, tunaweka za kwao. Na kuambia mwanangu, wale wajawazito, kama ni mwaka huu kujifungua, kisu hakitapita kwako, daktari mchawi hatakuhudumia. Unasema hivi, kisu hakitapita kwako, wala daktari mchawi hatakuhudumia. Wale mnaotaka watoto, tumbo lako halitavuka halijapokea watoto. Natangaza sasa mwezi wa 12, mwezi wa 10 na watoto wakaje, wa kike kwa kiume. Sema tena amina. Tunatamani wakina mama kufika mwezi wa 6, mwezi wa 5 wavutage miguu tu, watembeage kibosi bosi, maana Bwana anaenda kuongeza uzao. Sema amina. Sema tena. Natangaza mipaka kwenye tumbo yako ikavunjike. Natangaza mipaka kwenye uzao wako ikavunjike. Sema tena amina. Watoto wa madhabahu, yoyote aliyefanya mtihani, awe kijijini awe mjini, lazima afaulu katika jina la Yesu. Lazima waende hatua nyingine. Sema amina. Sijui kama naongea na mtu hapa, sijui kama naongea na, naona utukufu wa Bwana umeshuka. Natangaza mchana wa leo tarehe 10 ya mwezi wa 10. Sema tena amina. Leo ni tarehe 10 ya mwezi wa 10. Mambo 10 yakatokea juu ya maisha yako. Nasema mambo 10 ndani ya miezi mitatu iliyobaki, mambo 10 yakazaliwe yale uliyokuwa unatarajia. Leo ni tarehe 10 mwezi wa 10. Ni double number hapo, ni double number hapo. Tarehe 10 mwezi wa 10, mambo 10 yakatokea ndani yako. Hii ni neno. Leo ni Jumapili ya kinabii. Tarehe 10 ya mwezi wa 10 ukatokea watoto. Tarehe 10 ya mwezi wa 10 tumbo la utasa likakuachia. Tarehe 10 ya mwezi wa 10 mauti ikakuacha. Sema amina. Sema tena amina. Sema inakuwa.